Nini tatizo la viwanda katika eneo la magharibi? Kwa sababu mwisho wa siku tunaona kwamba ilianza na Rai Paper, tunajua Webuye Pan Paper, tunajua story ilivyokwenda. Mumias Sugar ndo hiyo sasa hivi ipo under receivership. Nzoia naambiwa vile vile magotini kweli kweli. Is it poor leadership? Ni viongozi kutoka eneo hili ambao hawajaweza kuwakilisha eneo inavyofaa kuwa, ama ni nini ambacho kinatatiza viwanda katika eneo letu?
Shida kubwa ya viwanda katika eneo letu ni viongozi. Na nasikia uchungu, it's so sad kuwa this is the only time that Bungoma is poorer than any other time in its history. Nitakueleza kitu kimoja. Saa hizi hapa Bungoma hakuna kitu ule mkaaji wa Bungoma anaweza, kwa sababu tunategemea ukulima ama industry ile, anaweza sema atapanda January, aongoje miezi 6, avune, aende auze, aweze kulipia mtoto school fees, ama hata mwenyewe aweze kununua dawa. Hakuna. Nitakueleza sababu, nitakupea sababu. Tuko na industry inaitwa Bungoma hapa na imewawa na wale leaders wetu wenyewe. Tuko na Malakisi Cotton Industry. Hiyo ilikuwa inasaidia wale wakaaji wa wapi? Wa upande wa ile sehemu kame inakuja mpaka Mianga. Hiyo yote leaders wetu ndio wameangusha. Wakatoka hapa wajasahau, wakaenda kwa coffee industry. Wakaua zile cooperative zote zilikuwa Bungoma na Koyonjo, whatever zote. Tulikuwa na ushirika hapa town. Siku hizi hiyo bila free iko na cooperative, ilikuwa iko na family bank. Hiyo ilikuwa ni shirika ya wakulima. Ikakuliwa yote ikaisha. Hawajatoka, wakatoka hapo tulikuwa na kiwanda inaitwa Kitinda Dairy. Wakaenda wakainyonga hiyo Kitinda Dairy yote, wakakula wakamaliza. Kutoka hapo hawajachoka, wamekuja wapi? Wakakuja Mumias. Na wakakuja Pan Paper. Pan Paper wakatudanganya sababu waliuza Pan Paper kwa 900 million peke yake. Na wakati huo county government ya Bungoma ilikuwa na pesa kwa account. Kwa nini haikuweza kununua Pan Paper? Ikawacha ikaenda na nani 900 million peke yake. Wakatudanganya, wakatafuta hizi tires mpya na kuni, wakaasha, wakaweka moto, ikatoa moshi. Wakaambia wote Bungoma, sisi tuta revive industry. Sasa nyinyi msipinge kuuzwa kwa hii kitu. Wakadanganya watu, wakaweka. Baada ya wiki mbili wakachukua hizo tires zile mzee, wakachukua kuni na mafuta, wakaasha, moshi katoka juu.
Walichukua nini wakawa?
Wakaambia watu, sasa umeona tunaenda kuandika watu wote wa Bungoma. Watu wakafurahi. Na hiyo ilikuwa ni kuandaa watu ili wauze Pan Paper pole pole. Na ikauzwa. Saa hizi ukipita huko umeona hiyo moshi? Hakuna moshi. We've lost a heritage that we'll never get in our life. Na wakati huo county government ya Bungoma ambayo ilikuwa wakati huo ilikuwa na pesa, ingenunua 900 million. Hiyo shamba ya Nzoia ndio na target. Mahindi ndio hiyo walimaliza. Kuanzia Tongareni, ukuje Webuye, ukuje Kimilili, uende Mount Elgon, ukuje mpaka Malakisi, ukuje mpaka Kabula, uzunguke Sangalo, niambie mtu wa Bungoma nini anaweza fanya saa hizi ili anajua inaweza mpea mapato.
Is there hope? Pana tumaini? Na kama lipo tumaini liko wapi?
Hii watu wamekula hizo wamemaliza, sasa imebakia ng'ombe moja ile wanakamua. Nikwambie ni ng'ombe gani? Ni county government sasa ndio imebakia kukamuliwa peke yake. Na ndio naona sisi tunapigana hataki wamalize pia hiyo. Tusipo protect hii county government, by the time wanamaliza itakuwa na madeni ile kubwa na itarudishwa tena kwa national government. Ndio naona tunapigana namna hiyo. Hatutakubali, watafanya vitu vingine lakini hatutakubali kamwe waangushe county government ya Bungoma vile waliangusha zile kampuni zingine. Saa hizi mbukuzu ama ule mtu ya Bungoma hana mapato yoyote. This is the saddest moment in our history. We are the poorest saa hizi kulingana watu ya Central Kenya wanavuna mahindi, wametengeneza industries, wako na majani, wako na maua wanauza, wako na nini. Sisi tuko na nini hapa?
Kuna tumaini?
Hakuna matumaini unless people come rise up and say, look, this is what we want. Hii ndio tunataka. Na bure tutaendelea kuishi kwa hiyo umaskini na ufukara kabisa, na itakuwa mwisho wetu yote.
Muda wetu umekwisha. What else to add? Tumemaliza. Zack Barasa, swali ambalo nilikuwa nimeliacha nje na bado nitakuuliza. Umesema huna azma yoyote ya kuweza kuwania ugavana ama kiti chochote kile cha kisiasa hadi leo, hadi sasa.
Yeah. Hadi sasa. Hadi kesho.
Una uhakika mpaka kesho eh?
Na hakika.
Kuna uwezekano kwamba kuna mtu yeyote ambaye anazungumza ndani mwako?
Nikuulize kitu moja. Wewe unaona hii vita mimi nimepigwa Na hii waizi wa county government wanataka kuniua. Nani anaweza, unless mimi niwe Yesu? Nani atakubali kuchukua hii risk ambayo anachukua sababu ya niaba ya mtu mwingine? Tuna mtu mmoja alijaribu tu peke yake kwa dunia hii, ni Yesu peke yake. Na sidhani mimi ni Yesu.
Asante Zack Baraza kwa muda wako katika kipindi hiki.
Karibu, karibu. Yeah.
Ni mwanaharakati katika kaunti ya Bungoma na vile vile patron wa Bungoma Liberation, mojawapo ya vuguvugu ambalo lipo katika kaunti ya Bungoma. Amezungumzia vuguvugu hilo, natumai kwa yule ambaye hana ufahamu basi kulihusu amepata ufahamu. Dalmus Sakali, siku zote ukiniita mie nitaitika. Siku zote never say die and God is ahead.